Kocha mkuu wa timu ya Simba Abdelhak Benchikha ametamba kuibuka na ushindi katika mchezo wao wa kwanza hatua robo fainali mashindano ya klabu bingwa barani Afrika utakaochezwa katika uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Kwa في تنزانيا مباراة اللي ما يختلفوش عليها اثنين انها تكون قوية من الجهتين. حضرنا رواحنا كما يلزم باش نكونوا في المستوى. اللاعبين ماخذين يعني المسؤولية تاعهم باش يكونوا في المستوى.
Naye mlinzi wa kulia wa kikosi cha Simba Shomari Kapombe amewaahidi wana Simba kuibuka na ushindi, kwani anakwenda kucheza na timu ambayo walishakutana nayo na kuwasoma vizuri uwezo wao.
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tuna imani na maandalizi yetu tuliyopata kutoka kwa benchi la ufundi. Ni maandalizi mazuri kuelekea katika mchezo huu. Tunajua tunaenda kuface timu kubwa Afrika na timu iliyofanya vizuri sana Afrika. Kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, tuna imani tunaenda kufanya vizuri katika mchezo wa kesho na tunaenda kufanya vizuri katika uwanja wetu wa nyumbani.
Kwa upande wake, msemaji wa Simba Ahmed Ali amewatoa shaka mashabiki wa timu hiyo kutokana na uwezo waliokuwa wanaonyesha wachezaji kwenye michezo ya kimataifa.
Hayo mazoezi tunayoyafanya leo hapa katika uwanja Benjamin Mkapa ndiyo mazoezi yetu ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, hakuna mchezaji yoyote mwenye mushkil wala mwenye mashaka. Wachezaji wote wako tayari kwa ajili ya mchezo huo. Wachezaji wote ambao walikuwa kwenye kambi ya timu ya taifa wote wameshajiunga na kikosi, wanaendelea na programu ya mazoezi kama kawaida. Maswali mengi yalikuwa kwa Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, naye yuko hapa Benjamin Mkapa akifanya mazoezi kuelekea mechi yetu ya kesho. Kiufupi tu ni kwamba tuko tayari sisi kama Simba kuelekea mechi yetu ya kesho dhidi ya Al Ahly.
Kwa habari za michezo na burudani kutoka Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC.
Asante Sukuzi, ni taarifa hiyo kutokea pale jijini Dar es Salaam. Mwisho wa kusomea habari za michezo na burudani moja kwa moja.